Na viongozi wa eneo la Pokot Magharibi wakiongozwa naye naibu gavana Robert Komole wameandamana kwenye barabara kuu ya Kitale Lodwar na kusitisha shughuli za kawaida kwenye barabara hiyo. Viongozi hao, mtazamaji, wameandamana dhidi ya mauaji ya wakazi wa eneo hilo. Hii ni kufuatia kudorora kwa usalama eneo hilo, huku ikibainiwa kuwa watu 6 wameuawa wiki hii, huku wengine zaidi 16 hawa wakiachwa kama wanaouguza majeraha mabaya hospitalini. Baadhi ya viongozi wa eneo hilo wametishia kukigura chama cha UDA iwapo usalama haitaimarisha eneo hilo, huku wakazi wa kaunti hiyo wakiishutumu serikali kwa kile wanachosema ni kushindwa kuimarisha usalama eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa.
Haifai hata kidogo.
Hatutarudi nyuma. Leo hii tuko na maiti tatu, na hiyo maiti tatu ni askari ya Kenya ndio waliua. Sasa tutaandamana kwenda kuzika watu wetu.
Hiyo incident imefanyika mpaka saa hizi hatujaona hata Kindiki akisema neno hata moja. Hatujaona hata Duale ambaye ni mtu wa Mungu ambaye wanasoma Korani kila siku hajasema hata pole kwa wale watoto.
All those persons, the Pokots who died through that barbaric act of being thrown to a bomb, the government of Kenya must compensate all of them.
Ndio. Na sisi tumesema hivi, kila kitu hii county isimame mpaka amani ipatikane na watu wetu walipwe. Na sisi tunapatia Kindiki ultimatum.
Tukiongea sasa hivi, Mheshimiwa Rais, tuko na watu 29 pale